Mambo vipi Afrika Mashariki na Kati? Karibu kwenye kipindi bora kabisa cha madini cha The Content ambacho kinakupa fursa wewe kama kijana, mwanajamii kupata skills ambazo zitakusaidia na zitakujenga katika maisha yako. Kwa siku ya leo tuna vitu vingi sana vya kufanya na tuna vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwa watu ambao watatupa exposure na experience kwenye I mean kwenye segment yetu ya Table of Content ambayo itakuwa imejaa maudhui stahiki na mwana maudhui husika ambaye atakuja kutupa mchanganuo wa kile ambacho tumekiandaa. Lakini kwa dondoo tu kwa siku ya leo tumekuandalia mada stahiki ambayo tumeona kuna haja ya kuileta, lakini pia itaenda kutoa hamasa pia kwa jamii na vijana ambao wako wanafanya hustling na michakato tofauti tofauti. Stay tuned, stay connected. Twende break, tukirejea tutaanza na mbilinge mbilinge ya Table of Content. Kama tulivyoanza pale awali, segment ya kwanza kabisa ambayo tutaanza nayo ni Table of Content. Ni segment ambayo tunakutanisha na mtu ambaye atakupa exposure, experience juu ya mambo tofauti tofauti ambayo tutakuwa tumekuandalia kwa siku husika. Kwa mara ya kwanza kihistoria, The Content inadondoka moja kwa moja mpaka kwenye Creative House namba moja ya vijana, Smart Generation, ambapo tunakukutanisha na mwanamaudhui Head of Content kutoka Smart Generation ambaye atatuelezea kwa kina na atachambulia masuala mbalimbali yanayohusisha masuala mazima ya maudhui. Everybody knows about content. Ndio maana tukaleta platform ya The Content. So ni jukumu lako kuendelea kutufuatilia na kuwa karibu. How do you feel kwanza kuwa mtu wa kwanza kufungua show ya The Content na ukiwa wewe ni head of content Smart Generation?
Mimi kwangu ni nitasema ni kama ni heshima kwa sababu unajua ulimwengu wa content ulivyo ni soko huria, ni mahali ambako kila mtu anaweza kufanya anachoweza kufanya. Ni industry ambayo imefungua mlango kwa mtu yoyote ambaye ana uwezo na uwepo wa social media umesababisha pia kusiwe na mipaka. Unajua ingekuwa ni zamani zile ambazo ilikuwa ili uweze labda kupeleka content utaenda kwenye magazeti, utaenda kwenye redio. Kwa ukifika kule ukipigwa pini, manake hata kama ulikuwa una uwezo kiasi gani hauwezi kumove. Ila sasa hivi sio lazima sana uwe mfanyakazi wa media house ili uweze kutengeneza content. Kwa hiyo mimi kupata nafasi ya kuwa hapa najua ni nafasi ambayo ilikuwa inaweza kupewa kwa mtu mwingine yoyote. Industry ya content ni kubwa sana. So kwangu mimi ni heshima na najisikia vizuri kuwa hapa.
Smart Generation ni moja ya taasisi bora ya vijana ambao ni very creative na ndio maana mkaita Creative House. Do you think that you deserve to be in?
Kwangu mimi kwanza kuwepo Smart Generation sio swala la kudeserve kwa sababu kama nilivyotangulia kusema mwanzo, issue ya kuwa creative ama kutengeneza content ni issue ambayo inafanywa na watu wengi sana. So mimi nilipata nafasi, umeona eh? Na unajua wanasema unatakiwa kwanza kutafuta nafasi, ukipewa nafasi uonyeshe uwezo, and then ukishaonyesha uwezo vitu vingine kama mafanikio na nini vinafuata. Kwa hivyo mimi ilipotokea nafasi niliitafuta, na Mungu akajalia nikaipata. Kwa hiyo ni nafasi ambayo ilikuwa inaweza kwenda kwa mtu mwingine yoyote yule, na hakuna utofauti, yani hakuna upekee wa mimi kilichosababisha mimi kuwa hapa. So baada ya mimi kupata nafasi, of course, ukipewa nafasi unatakiwa sasa kuanza kuipambania. Kwa hiyo mimi nitasema sasa kilichosababisha mpaka leo niko hapa ni the fact kwamba nimeendelea kuipambania hiyo nafasi, kwa maana sasa ya kuendelea kuwa creative on the daily basis na kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho unakifanya au unakipeleka nje huko ni kitu ambacho ni kinaonekana kabisa ni creative, kwa sababu kama ulivyosema it's a creative house. Hamwezi mkawa mna creative house afu mnatoa matikiti maji.
Yeah, of
You need to mnatakiwa mtoe vitu ambavyo ni creative.
Binafsi toka uanze kutengeneza content from the beginning, na namaanisha baada ya kufika Smart au inaweza ikawa ni before Smart, unahisi ni content gani ambayo ilileta impact zaidi kati ya content zote ulizowahi kuzitengeneza na ilikuwa ni aina gani ya content?
Okay, kwangu mimi kuna kitu nilikifanya mwaka jana nadhani ambacho of course wakati nakifanya Sikuwa nimewaza kwamba labda kitakuwa ni kitu kikubwa. Unajua, wanasema sometimes the simplest ideas can become the best of ideas. Kwa hiyo ilikuwa ni nadhani ni katika msimu wa sikumbuki vizuri ilikuwa ni msimu gani, it's either msimu wa wanawake duniani ama msimu wa mwezi wa pili pale mwaka jana. So nilicome up na idea ya Beauty with Brains ambayo hii ilikuwa ni kama a way ya kwa sababu tunachofanya Smart Generation mostly ni around skills, sawa eh? Kwa maana ya mtu yoyote yule ana uwezo wa kuwa na skills za either ni soft ama ni hard skills za kufanya vitu tofauti tofauti kwenye maisha. Lakini sasa kuna tunachotofautiana mara nyingi ni namna ambavyo tunazi apply zile skills, lakini pia na namna ambavyo zile skills zinatusaidia sisi kumove maisha yetu. So the idea behind Beauty with Brains ilikuwa ni ku expose mabinti ambao wana skills tofauti tofauti na tayari wanazitumia. Kwa hiyo, kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye kazi, kama ni kwenye creativity, content creation na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuliendesha challenge fupi ambayo sasa ilitupatia hao mabinti kadhaa, na baada ya hapo tukawaleta pamoja. Na katika kuwaleta pamoja tuliwakutanisha na mtu ambaye of course kwa mabinti ni inspirational kwa mabinti wengi sana. Tuliwakutanisha na Shilole. Na utaona Shilole safari yake imekuwa ni ya kutokea kwenye mtu wa kawaida kabisa mpaka kuwa alipofika leo kwa kuapply skills tofauti tofauti. Kwa hiyo tuliwaweka pamoja na Shilole na wakapiga story tofauti tofauti ambazo ziliwasaidia wao kuanza kuona okay, kumbe kama Shilole alifika hapa na mimi pia naweza nikafika kwa kuendelea kufanya 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo kwangu mimi inawezekana isiyo kwa kila mtu, lakini kwangu mimi ni kile ni kitu ambacho kili stand out. Na mimi tu kuwaza kwamba we can do something, nilienda another step na tukakifanya, na tulikifanya kwa sio kwa ukubwa sana, lakini kilikuwa na impact. Wale mabinti ambao tuliwakutanisha na Shilole waliondoka na kitu, and hiyo ndo target ya Smart Generation siku zote. Kwa kwangu mimi that stood out.
I think kwangu mimi naona pia ni great impact ambayo uliifanya. Sasa tukiangalia hiyo consistency kuanzia unaiproduce na nini, sasa tukija kwenye keywords sasa ya leo ambayo natamani nipeleke pia ujumbe kwa vijana na jamii husika ambayo inakutazama, ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukafanya strategic plan ya kutengeneza maudhui yakaenda kama hivyo ambavyo tunaona content yako ambavyo iliweza kuenda na ikawafikia watu wengi. Nini hasa kifanyike au ni namna gani hasa mtu anaweza akaset agenda zake na content ikawa kubwa duniani?
Kwanza mimi kitu ambacho nimejifunza especially kwenye kazi ninayoifanya ni unatakiwa uwe na uwezo wa kujitoa kwenye the process. Ukubali kwamba it's not about you. Sawa eh?
Okay.
Kila mtu ana maisha, unajua. So wewe inawezekana maisha yako ukawa unaona ni interesting kiasi cha kushare na watu wengine ili wafuatilie, ili wapende. Kwa ukawa unaonyesha watu vitu unavyokula, vitu unavyovaa na nini na nini na nini. Mtu mwingine akiona vile inawezekana akadhani unachokifanya pale ni kwa ajili ya maisha yako, you're trying to hivyo. Lakini ukienda kutazama content yoyote duniani ambayo ime stand out, ambayo imeenda viral, any kind of content iliyoenda viral, utagundua nyuma yake yule mwenye content alitoka. Sawa eh?
Okay.
My point is it is never about you when it comes to content creation. Umepata idea, unataka kutengeneza kitu. Kile kitu hakitakiwi kuwa appealing kwako, kinatakiwa kuwa appealing kwa target audience Ambayo unataka kuipelekea hiyo content. So let's say wewe ni comedian. Ukitaka kupeleka jokes ambazo zinakuchekesha wewe kwa watu, inawezekana watu wasicheke. Kwa hiyo wewe ukizisikia zile jokes unacheka, ila ukazipeleka kwa watu hawajacheka. That tells you kwamba whatever works for you inawezekana isi work kwa audience yako. So ukishaondoa the element ya wewe kwenye any kind of content, then unaingiza element ya audience. Kwa hiyo the number one item ambayo inatakiwa kuwa kwenye top of your list whenever unapo create content ni audience. What is your target audience? Unataka kuzungumza na nani? Kwa sababu any kind of content ambayo inatengenezwa inazungumza na mtu. Who are you talking to? Sawa, eh?
Okay.
Ukishajibu hilo swali kwamba bana, mimi target audience yangu ni wamama, sawa? You operate everything around that, kuanzia aina ya content unayoitengeneza mpaka aina ya followers ambao unawatarget ukiwa kwenye social media, kwa sababu mostly sasa hivi tunatengeneza content kwa ajili ya social media. Umesema mimi target yangu ni wamama, and then ukatengeneza content ambayo ni appealing kwa mabinti, unapotea, una lose target. Sawa. Kwa hiyo mimi kuna mtu mmoja ambaye alinivutia sana wakati anaanza kurise. Kuna yule jamaa Mfaransa anaitwa Khaby Lame, yule ambaye huwa hazungumzi kwenye content zake, huwa anafanya tu actions, then anakufanyia hivyo or something. That guy alikuwa maarufu without saying even a single word. Sawa?
Yeah, of course.
Na akapata followers millions ndani ya muda mfupi sana. Alikuwa like the number one mtu ambaye ana followers TikTok. I'm not sure kama that is correct. Lakini the idea behind was him trying to show namna ambavyo watu wana complicate vitu and namna ambavyo they can just do it in a very simple way and then done. Sawa, eh? Watu wakapenda, watu wakaanza kufuatilia na nini na nini na nini. So ingewezekana angeweza kuamua kushowcase vitu ambavyo yeye vinamfurahisha, pengine tusingemjua. So once ume determine your target audience, unatakiwa kutafuta ni vitu gani vinaweza kuwagusa hawa watu ambao ni target audience yako. Kama unazungumza na akina mama, utatakiwa kutafuta hivi ni kitu gani ambacho akina mama wanapenda, ni story gani, sawa? So unawapelekea hizo story. It's the same na kama kufanya biashara dukani, sawa? Yaani wewe kama yale maduka ya mangi ya mtaani, huwezi ukawa na duka la mangi mtaani kwako unajua kabisa hawa ni watu ambao hawawezi kununua labda tuseme kitu gani, labda hawanunui Blue Band, sawa? Alafu wewe ndo product ambao unaijaza dukani kwako. Obviously hautauza. Lakini unajua ni watu ambao wakija hapa wananunua sukari robo. Kwa hiyo cha kwanza unachokifanya unahakikisha zile sukari zako unazipack kwenye pack za robo robo. Ili akija mtu tayari umeshamfungia, anachukua anaenda. That way watu watakuja tena na kesho na kesho kutwa, kwa sababu unawapatia kile ambacho wanakihitaji. So ukishajua audience yako unatakiwa kujua inahitaji nini. Hivyo ni vitu ambavyo unavifanya before huja create content.
Okay. Sasa kwa upande wangu tukiwa tunaelekea kumaliza, unahisi nini kifanyike hasa kuachilia hizo strategic plan na nini ambazo mtu anaweza akazitengeneza ili content yake iwe kubwa? Unahisi nini kifanyike hasa kwa vijana ili waweze kutayarisha content kubwa baada kuachilia mbali strategic, nini hasa ambacho unahisi nini kifanyike especially kwa vijana na jamii kwa ujumla ambao wanataka kutengeneza maudhui ambayo yanaweza kaigusa jamii direct?
Labda niseme kwamba kuna vitu vingi vya kuzingatia. Ukikutana tu na content imeenda viral, haikutokea tu, kulikuwa kuna a lot of thinking behind, na hicho ni kitu ambacho watu wengi hawakioni. So moja kati ya vitu ambavyo sisi huwa tunafanya sana ni hiyo, yani tunakuwaga tuna brainstorming sessions nyingi sana.
Na zinakuwepo kwa sababu hiyo. Huwezi kupeleka kitu without kuwa na thinking. Na kitu ambacho hakina thinking nyuma yake ni kama uvae miwani ya kuzuia jua, alafu zile glasses hazipo, umevaa tu frame. Sawa, eh? Maana yake people will see right through it. Sawa?
Okay.
Haina uzito. Sawa, eh? So kama kuna kijana mtaani anafikiri kwamba yeye anataka kutengeneza content, anataka kujenga maisha yake through content, it's possible. Ni kitu ambacho kinawezekana. The only thing ambayo mtu anatakiwa kujua kwanza, you need to be super creative. Kuna bahati zinatokea, lakini bahati haitokei kila siku. Yani unaweza ukafluke tu ukatengeneza video moja ikago viral. Then kesho unatengeneza nini? Sawa?
Okay.
So hivi vitu vyote vinavyotokea mnavyoviona huko, kuna principles behind. Yani mtu kwanza kichwani kwake ana target kabisa kwamba I want this to go viral. Hicho ni kitu ambacho tayari amedhamiria. Yani vijana inabidi tufahamu na tuelewe kwamba hivi vitu huwa havitokei tu kwa bahati bahati kwamba imetokea. No. Hivi vitu ili vitokee kunakuwa kuna a lot of thinking nyuma yake, kwamba tunataka content yetu iende viral, what do we need to do? Kwa hiyo watu wanakaa chini, wanaumiza vichwa, wanafikiri na kufikiria tena, and then wanapata ideas and then wanazifanyia kazi. Wengine huwa wanarudi nyuma, wanarudia mara mbili mara tatu ili kuweza ku hit target ambao wanaitaka. Na uzuri wa kitu ambacho ni creative, uzuri wa kitu ambacho can go viral, ukikiona tu unajua. So mimi ni kawaida yangu kila siku kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Kuna kitu nikikutana nacho, najua kabisa this will go viral. Hata kama kisipoenda viral inawezekana kwa sababu nyingine tofauti tofauti, lakini you can sense it. Sawa, na mara nyingi inakuwa hivyo. Yaani kuna wimbo utaona wanaucheza watu TikTok, wawili watatu, you know this song is going viral. Kuna clip utaiona inapostiwa na watu wawili watatu, you know it's going viral. Kuna graphic utaiona inapostiwa na watu wawili watatu, you know it's going viral. How do you know that? Sometimes ni it's a hunch, yani ni kitu tu unakifeel. Lakini pia ni kwa sababu kuna thinking behind. Sawa. Unaweza kutengeneza content 10, moja ikaenda viral. Hujui kwa nini imeenda viral, ila kwa sababu imeenda viral you are happy, si ndio? Una enjoy yale matokeo. Ila kesho utatengeneza content nyingine haitoenda viral. Kwa nini haijaenda viral? Ni kwa sababu ile ya jana haikwenda viral kutokana na thinking yako. Ilienda viral kwa sababu watu tu walitokea kuipenda. So hujui ni formula gani iliyosababisha content ya jana ikaenda viral. Kwa hiyo kutengeneza content nyingine leo inakuwa changamoto kwa sababu ya jana hujui iliendaje viral. Mimi nitakutolea mfano. Kuna this guy wa Kenya anaitwa Crazy Kennar. Mimi sijawahi kuona content yake mbaya. Na kwa nini sioni content yake mbaya? Ni kwa sababu kila content anayoitengeneza unaona thinking behind. Kuna concept. Kwa sababu watu wengi wanafikiri comedy ama content is just kutengeneza video, kupiga picha, kufanya nini. No. Mimi naturally I love storytelling. So kwangu mimi any content ambayo ina a certain story behind is a great content. So what is the thinking behind your content? What is the thinking? Well, okay. Kutamani kwenda viral kila mtu anatamani. So hakuna upekee kwenye hiyo. Anybody can think, can wish to go viral. Sawa? Lakini ni wachache sana ambao wanaenda viral. Kwa nini? Kwa sababu ya thinking. Mostly ni thinking. Yani kama mtu anaweza akakaa akasema mimi aina yangu ya content siku zote itakuwa ni content ya aina fulani. Kwa hiyo nikizungumzia wamama, nitazungumzia wamama lakini katika staili yangu mimi. Nikizungumzia watoto, nitazungumzia watoto katika staili yangu mimi. That's how you build thinking nyuma ya content. And then you become consistent. Sawa?
Yeah.
Sio kila video yako au sio kila content yako unaotengeneza itaenda viral.
It will never happen. Sawa? Unaweza kutengeneza content 100 ikaenda viral moja. Lakini haina maana hizi content nyingine 99 ni mbaya. Inawezekana ni nzuri sana, ila watu walichelewa kuzijua. So what you're trying to build ni kwamba siku content yangu ikienda viral, mtu atakayeiona atatamani kujua huyu ni nani, hivi Peter ni nani, mbona sijawahi kumuona before. Ataenda kwenye page yako. Akifika kwenye page yako anatakiwa kuwa glued pale, asitoke, kwa sababu kila content anayoiangalia inamvutia. Lakini ni nini? Ni content moja tu ambayo imeenda viral ndio imemleta kwenye page yako. Na we need to remember, hasa vijana, kwenda viral haimaanishi kwamba wewe ni mkali. Kuna watu wakali wengi sana hawajaenda viral. So sometimes the internet chooses what it chooses. Na there is nothing we can do about that. Lakini consistency katika creativity ndio ina build brands za watu. Sawa? Utaenda viral na video moja, lakini mtu akija kwenye account yako anaona hamna kitu, hawezi kukaa, hawezi kukufollow. That's obvious. Lakini umekaa umetengeneza content 50, imekuja kwenda viral content ya 51, mtu akija atasema, "Ah, huyu jamaa mbona mimi sikuwa nimemjua." That's how you build a brand. Kwa sababu mwisho wa siku hutaki tu kwenda viral. Unataka content zako sasa watu waanze kuzifuatilia, and then uanze kuwa engaged na mataasisi, uanze kufanya nao kazi, utengeneze hela. Kwa sababu by the way, the easiest way to make money ukiwa kwenye social media ni kuwa na affiliation na taasisi tofauti tofauti. Ukisubiria Instagram waje kukulipa, sio leo. Ukisubiria Facebook, Twitter, YouTube waje kukulipa, sio leo. So at first inabidi uwe na uwezo wa kutengeneza brand. Ukitengeneza brand, taasisi zitataka kuassociate na brand yako. That's how you make money. Na brand is not created in one day, ama brand is not created by one viral video ama content. So as much as tunatamani kwenda viral, we need to understand kwamba virality does not give us maisha. Sawa, eh? Utaenda viral na utaendelea kubaki maskini kama ulivyo, lakini kuna uwezekano kabisa wa usiende viral, sawa? Una followers wako tu 10,000, 20,000 na ukawa unalipwa hela nyingi kuliko mtu ambaye anaenda viral. So if I can sum it in very few sentences, nitasema cha kwanza, know your audience.
Know your audience.
Sawa. Ukishaifahamu audience yako, cha kwanza kabisa jitoe kwenye content. Sawa? It is not about you. Labda kama unatengeneza kwa ajili ya wewe kujifurahisha, ila kama unataka ku capture attention ya watu, it's not about you, it's about them. Sawa? So once you know that, utaanza kufikiria namna ya kutengeneza content kwa ajili ya watu wako. Watu gani? Ndio unakuja ku identify your audience. Sawa? Ukishaijua, identify pain points zao. Kama wewe ni comedian, you need to know ni vitu gani ambavyo vitawafanya hawa watu wako ukizungumza nao wakuelewe. What can they relate to? Mapenzi, pesa, kazi, whatever, si ndio? Then build your content around that. Yani wewe siku zote unakuwa una address pain points zao. Ukisema tu kitu wana relate moja kwa moja. Ukisema tu kitu wana relate moja kwa moja. And then baada ya hapo, be consistent with your creativity. Sawa?
Okay.
Ili uweze kujenga brand. Yani tushajua kwamba Peter is creative. Sawa? Whatever we give Peter atakifanya creatively. That's how unakuja mwisho wa siku kuwa na a creative house. Ni hiyo consistency. And then ukishaweza kuwa consistent with your creativity, unaanza kujenga brand taratibu. Sawa? You can wish to go viral, you can plan to go viral na usiende viral. So mimi kwangu mimi I can say goal ya kwenda viral isiwe your number one goal. Building a brand should be your number one goal. With the content ambayo unaitengeneza na hizo steps ambazo nimekuambia. Vitu ni vingi sana vya kuzungumza, lakini briefly I can say that.
Yeah, thanks so much bro for your time. Of course, kama ulikuwa unafuatilia nondo ambazo zilikuwa zinatoka kwa Bro Ben ambaye ni content creator Smart Generation.
Of course ameongea vitu very logic na vitu ambavyo wewe kama kijana ambaye unatutazama au mwanajamii, naamini umeondoka na kitu. Kuna kurasa nyingi sana ambazo tunaweza tukazifungua kuhusiana na maudhui, lakini kwa siku ya leo nimekuandalia hizi ambazo zitakuamsha. Naamini tunatarajia ku create content creator wengi kwenye industry tofauti tofauti, kwenye game ya Bongo Flava, pia kwenye comedian, lakini pia kwenye masuala mazima ya uandishi wa habari. Kila mtu kwa nafasi yako unaweza ukatengeneza content ambayo ikakulipa na mwisho wa siku ikakutengenezea fursa kubwa sana. Thanks so much, Bro Ben, for your time. Tunamaliza kwa namna hii. Mwaka 1948 alijitokeza mwanafalsafa mmoja, alikuja na mtazamo wake chanya. Alisema mpaka kufikia miaka ya 2030 watakaonufaika ni watu wenye vitu vitatu tu, yani elimu, talanta na ubunifu. Jitazame, alafu kuja na solution stahiki.